Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kufanya pancake nyumbani. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana gusa neno subscribe hapo chini. Bofya kengele itakayotokeza mbele yako uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya hapa YouTube. Utahitaji unga wa ngano vikombe viwili kama mnavyouona ambao tayari ushauchekecha, na maziwa nimetumia takriban kikombe kimoja kama na nusu hivi. Vile vile utahitaji sukari vijiko viwili vya chakula, bicarbonate kijiko kimoja, na vile vile chumvi kiasi chako, na vile vile utahitaji mayai mawili ambayo ni ya size tu ya kati, na vile vile utahitaji bata ama siagi iliyoyeyushwa vijiko viwili mpaka vitatu. Kwa kuanza utachanganya vitu vyote vikavu kwenye unga, alafu utachanganya vizuri kabisa mpaka vichanganyike, yani sukari, chumvi pamoja na bicarbonate, na utachanganya vizuri kabisa. Na vikishachanganyika utaanza sasa kumimina maziwa na utachanganya kwa haraka haraka kidogo ili unga wako usiwe na mabonge mabonge. Na hapa utakuwa unachanganya kidogo kidogo na huo unakoroga kwa kutumia spidi kidogo ili unga wako usipate mabonge mabonge. Na baada ya kuchanganyika vizuri, mchanganyiko wako utaonekana kama hivyo, na hatua inayofuata utaweka mayai na utachanganya vizuri kabisa mpaka vichanganyike. Na pia unaweza kuanzia mayai ukachanganya na maziwa mwanzoni, lakini mimi huwa sipendi sana. Na utachanganya vizuri na pia utaweka siagi ambayo imeyeyushwa alafu uchanganye vizuri. Vile vile kwenye resipi hii kama unapenda kutumia vanilla pia unaweza ukatumia ili kuondoa ile harufu ya mayai. Na baada ya hapo sasa utateleka pan jikoni na ikishapata moto utamimina mchanganyiko wako kwa kiasi kama hivyo. Na ukishaanza kuiva, yani ukaona kama una kaukia kwa juu kama mnavyoona hivyo, ina maana pancake yako sasa inaanza kupikika, na utaigeuza upande wa pili na utapika tu kwa takriban kama dakika moja tu na itakuwa iko tayari. Na kama mnavyoiona hivyo utaitoa na utaendelea na zingine na utafata tu utaratibu huo huo. Mimina kwenye pan kidogo na usisumbue pani yako ile kwamba kutengenezea shape, hapana, we iache tu, na ikisha kauka upande wa juu utageuza upande wa pili kama mnavyoona hapo. Na baada ya hapo utapika kwa takriban dakika moja, tayari imemaliza. Na kama mnavyoona pancake zetu zimemaliza, yani zimetoka ni nzuri, ni nzuri, harufu yake ni nzuri sana, na unaweza kusave kwa syrup yoyote ama matunda yoyote unayopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali kama ni mara ya kwanza usiache kugusa neno subscribe. Bye.